Dasia. Ina maana saa 2 yote unaniona kabisa mimi na swali hapa. Wewe unapita tu na mandoo yako unaenda zako huko unatia. Unaona kabisa ni sehemu ambayo sisi tuna swali hapa. Kweli lakini?
Ah. Kumbe ulikuwa na swali kakaangu. Mimi sijajua kama una swali.
Allahu.
Mimi nimeona umeinama hapo nikajua umeinama kakaangu. Sijajua kama una swali.
Kwa hiyo the sister kabisa hujui kabisa kama ni sehemu ambayo tulikuwa tuna swali wote.
Hongera kwa kuswali.
Kumbuka wewe ulikuwa, mimi nilikuwa mbele, wewe ulikuwa nyuma kipindi cha zamani. Bado ukumbuki tu maeneo haya.
Ah, hiyo ilikuwa zamani. Sasa hivi hiyo ni mikeka, mingine ni mazulia. Kwa hiyo mimi nilijua umeinama labda unakunja hilo zulia lako. Kwa hiyo sijajua kama ni mswali au una swali.
Sawa, nenda kalale.
Haya, kuna lingine?
Hamna.
Haya, usiku mwema.
Na kwako pia.
Haya.
Ala, Sheikh Omari.
Naam, Sherama.
Salamu alaykum mwalimu.
Wa alaikum salam, habari?
Hauonekani mwalimu.
Salama salama. Kwema?
Nchi hii.
Ah, mimi nipo.
Ha.
Nipo nchi hii.
Sheikh, naona umetulia bwana mwalimu.
Nimetulia bana. Vipi lakini? Mbona hamuonekani?
Ah, nashukuru. Mwalimu, mimi nipo.
Upo?
Nipo kabisa.
Yaani kutoka msiba wa wazazi wenu ule utokee mpaka leo, yani hamuonekani wewe na dada yako.
Mimi nipo na dada naye yupo. Ila dada tu kidogo kana mtihani mtihani, lakini
Mtihani gani tena shehe?
Sheikh Omari, nakumbuka kipindi yupo mama na baba, tulikuwa niseme alikuwa ni dada ambaye ni sifa zake nakumbuka hapa mtaani tulikuwa nazo watu wote.
Ndio.
Ni mtu ambaye alikuwa ni ukti mzuri.
Ndio.
Hamna ukti, yani hakuna dada ambaye alikuwa ni bora kwa mtaani hapa kama dada yangu.
Ni kweli.
Ni mtu ambaye alikuwa anamcha Mwenyezi Mungu, alikuwa anaenda madrasa, alikuwa ni mtu ambaye anawasaidia watu ambao wasiojiweza.
Ndio.
Mara nyingi ni mtu ambaye alikuwa anawasaidia wale mabibi wa pale, wale wasioweza kuchota maji anaenda.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini siku hizi kaka,
Kakumbwa na mtihani gani?
sijui niseme nini, lakini kiukweli kabadilika. Nikizungumza kabadilika, ni sijui hata pepo gani ama jini gani, sijui. Yaani hayo yote nilikuwa nakwambia hapa, sifa zake zile zote unemjua wewe Asia, Asia sio Asia yule ambaye wa zamani. Yaani Asia sasa hivi ndo anielewi, anielewi, anielewi kabisa. Yaani kuhusu kumcha, yaani kumuhusia, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema hivi, Mwenyezi Mungu anasema tumche hivi. Wapi?
Lakini wazee wako wewe wameondoka. Kwa sasa wewe ndio kichwa cha familia.
Ni kweli
Atakushindaje sasa yule kumnyoosha wakati wewe ndio baba kwa sasa hivi?
Sheikh Omari, kiukweli nimejitahidi hayo yote unayosema. Yaani nimejaribu kumweka katika njia iliyokuwa bora.
Ndio.
Nimejitahidi kufanya kama mimi ndo baba, kuvaa ule ubaba.
Ndio.
Lakini wapi? Anielewi. Ninavyokuambia juzi tu nilikuwa natia udhu. Yaani namuhusia jambo yeye, jambo bora la kumcha Mwenyezi Mungu kwa ajili ya pepo yake, ananimwagia maji.
Ndio.
Kanimwagia maji, yani kanzu yangu yote maji.
Ah.
Yaani sasa hivi ndio hataki kuelewa kuhusu chochote, yani kuhusu dini ndio haelewi, ukimuhusia kumcha Mwenyezi Mungu haelewi, yani swala lolote linalohusu maisha ya duniani ama ya akhera ndio hataki kusikia kabisa. Sasa ni msiba mzito, na labda ndugu yangu sijui unishauri kitu gani au kuna ushauri gani labda ni ufanye, labda Mimi nakosea katika kumweka sawa dada yangu, labda ninavyomwambia bwana mche Mwenyezi Mungu, nakosea, natumia kauli sizo, labda kuna ushauri gani naweza nikamwambia dada yangu?
Msiba shehe. Sifa kubwa aliyotuhusia Mtume ni upole. Upole ndio unamwencourage mtu kumtoa sehemu alipo na kumleta sehemu ambayo unahitaji wewe. Kuwa mpole bwana.
Ndiyo.
Kuwa mpole.
Shomari, huyu Asia. Hivi umekutana naye wewe?
Bado, yani mimi kusema la ukweli, kutoka mfiwe na wale wazazi wenu mpaka leo ndo tunaonana hivi. Mimi sijapata kuwaona kutoka itokee ule msiba.
She Asia sio Asia huyu. Yaani nafikiria hata jinsi ya kuwa, kwa sababu nishakuwa mpole, wache niwe mpole, nijaribu. Yaani nijaribu. Sio niwe, nijaribu maana kile chuma. Asia bwana. Dada ngole hapana. Yule dada?
Naam.
Vipi lakini maisha?
Alhamdulillah, ndio hivyo hivyo, tunapambana kwa jitihada zetu ambazo Mungu ametujalia.
Kuna siku nilikuwa naelekea hivi wapi huku Kiwalani, nikakuona kwenye gari nikasema shehe wangu mali yule.
Ndiyo, ndiyo. Hapana, kusema la kweli mimi sikukuona. Kama uliniona? Mimi sikukuona.
Ulivaa kanzu moja hivi basi nikasema shehe Omari yule, nikasema Allahu akbar, nimeshamkosa tena kumsalimia mwalimu kupata fadhila zake, ila nikasema inshallah, kwa sababu dunia ni niseme ni kiganja, tutaonana, lakini pia uzima Allah ndo ambaye anatukabidhi.
Da.
Kwa hiyo mimi bwana, huu mguu mimi nilikuwa naelekea hivi.
Ndiyo, ni kweli. Unaelekea hivi?
Kwa shehe nani pale? Shehe Ali. Shehe Ali bwana, kuna dua pale baadaye.
Naam.
Nilimuomba kwa ajili ya kuweza kuwarehemu wazazi wetu, kwa sababu unajua ni jambo kubwa sana ambalo linaweza kutupa fadhila, ni kuona kwamba wazazi wetu tunaombea dua, wale ambao wamefariki, lakini pia waliokuwa hai.
Sawa sawa.
Sasa nikamuomba Shehe Ali ili tuweze kufanya dua kuombea wazazi kule walipo, basi Allah aweze kuwapunguzia adhabu za kaburi, lakini pia kwa watu ambao wazazi wao wako hai, basi Allah naye azidi kuwazidishia afya na kila la kheri.
Sawa. Sasa hiyo dua itafanyika muda huu huu ama baadaye kidogo?
Shehe Ali nyewe unamjua yule.
Naam.
Mpaka atoke masjidi na mtu mwenyewe mzee akitoka pale mpaka apitie kahawa leo.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa sijajua. Ila mimi nataka nikamwahi, tunajua bana unavyowakuta mashehe wazito kama wale, yani kuwa mnyenyekevu. Hata kiatu akikupa bwana, viatu vyangu ni bebe.
Nishikie.
Nishikie wewe unamshikia tu.
Kweli kweli.
Kwa hiyo mimi niseme hivyo, lakini mimi natumai tuko pamoja Shehe Omari.
Sasa mimi nitaka kuwajibika pia katika hiyo dua.
Kweli bwana mwalimu?
Nitaka kuwajibika kwenye dua na mimi.
Basi twende mwalimu.
Basi inshallah, subiri kwanza nikachange basi. Au sio?
Basi hamna shida mwalimu.
Au sio?
SWIRATWA